Tumeona thank you mbalimbali ambazo amezitoa Simba. Yes, wamemtoa kwa mkopo Omari Omari kwenda Mashujaa FC, kila mmoja ameona hilo, lakini wametoa thank you kwa Fabrice Ngoma, taarifa ambayo ilikuwepo toka muda mrefu, lakini Aishi Manula pia alikadhalika tumeona ameenda Azam FC. Valentin Nouma pia amepewa thank you ndani ya Simba. Hussein Kazi alikadhalika tumeona, Augustine Okejepha pia tumeona, Kelvin Kijili pia tumeona, huyu ameenda Singida Black Stars. Kwa hiyo hii tunaweza tukasema bado Simba wanatengeneza, yani bado wako kwenye ujenzi ama tunaika, maana nyumba ikamiliki.
Kutoka msimu uliopita wanaendelea kutengeneza pale walipoishia. Maki bado unatengeneza pale ulipokuwa umeishia yani. Nadhani usajili mwingi wa msimu uliopita haukuwa mwalimu. Kulikuwa kuna ripoti tofauti, ripoti ya kamati za usajili na kila kitu, lakini hata hizo kamati za usajili hazikuwa na homework nzuri, hazikufanya homework ya kutosha kujua ni mchezaji gani ambao anatakiwa, quality hivi tunaitaka. Matokeo yake ndo imekuwa kama hivyo. Na of course Fadlu alikuwa na msemo mzuri wa kuambia Simba, lakini alikuwa anajua kila kikaa kwenye timu. Kuna neno moja hapa limekuwa wenzangu walikuwa kikaa anasema Fadlu kila kiangalia timu yake anaangalia nje inamuingiza nani. Nadhani mnakumbuka mlikuwa mmesema sana ile neno.
Ndio kabisa.
Unaweza ukaliona kama ilikuwa ni neno rahisi tu la kawaida. Hapana. Lugha ya picha ilikuwa inamuonesha hivyo. Ni kweli. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kama hawa wachezaji ambao either wengine wamemaliza mikataba, walikuwa wanatakiwa kuendelea na mikataba, timu imeona hawa. Kwa mfano, mchezaji kama Omari Omari, watu wasajili bwana bano chipukizi sio nini, kajiuliza Omari Omari chipukizi wakati anacheza Ndanda huko tayari, akacheza huko Mashujaa na nini, bado ni chipukizi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna aina ya wachezaji inakuwa sio quality ya vilabu fulani, ni aina ni quality ya vilabu fulani. Sio ukimleta huku unampa wakati mgumu sana kucheza. Mimi namuona kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa, alikuwa Coast, akaenda Dodoma Jiji. Mtenje, is it Mtenje?
Mtenje Albano.
Na alikuwa ni nahodha Coast, eh? Kacheza sana Coast kipindi kile. So what do you think mchezaji wa namna hiyo akaenda, akatoka akaenda Dodoma. Kwa hiyo hizi ni aina ya timu ambazo anaweza ni, sasa hivi kwa Fountain ni aina ya timu ambazo za kucheza.
Yuko Fountain.
So kuna baadhi ya wachezaji kwa mfano kina Noma, umeona wachezaji wa kawaida. Ngoma amemaliza muda na umri wake ushasogea.
Sawa.
Unajaribu kujiuliza wachezaji kama kina vijana kama kina Hussein Kazi, lakini bado hawa wanatoka, hawa walioingia kina Hussein Kazi na hawa wageni wa ndani, wachezaji wa ndani. Kwa mfano usajili wa yule defender wa Coast nani kwenda Azam, unajiuliza swali, anaenda kucheza sehemu gani?
Lawi Lame kila.
Maswali mengi ambayo unajiuliza. So nadhani Simba wanaendelea kufanya usafi.
Tumetoka kuwazungumza Young Africa kwamba wanaenda kufanya usajili mzuri zaidi kuwahi kutokea, yani tofauti na waliofanya huko nyuma. Simba wanaendelea kujenga timu yao, lakini tumeona kwa misimu hii mitatu hawakufanya vizuri. Sasa inawezekana ikawa ni changamoto zaidi kwa Simba kujijenga kuelekea msimu ujao, tofauti na Young Africa ambao wanataka kuboresha zaidi. Abissay.
Siwezi kusema kama ni changamoto kubwa sana kwa sababu hata hii ambayo walikuwa wanajenga timu kuna vitu wamefanikiwa. Kwa mfano kimataifa walitaka wafike nusu, wamefika fainali, walitaka ubingwa wa ligi wameukosa, tofauti alama 4 kwenye mechi ya mwisho. Walitamani fainali ya CRDB Federation na ubingwa, wametoka nusu. Kwa hiyo kuna mambo kuna hatua walifika ambayo pamoja na kujenga timu wame challenge mpaka mwisho. Kwa hiyo sasa itategemea wachezaji ambao wataingia, ili kujibu swali lako, tuwaone wana quality kiasi gani na wanaweza kuingia kwenye timu haraka kiasi gani kusaidia hao waliokuwepo. Kujenga timu sio kitu cha msimu mmoja. Nashangaa kwa Tanzania neno la kujenga timu linachukuliwa kama mjadala sana. Ndio maana na kila sana kumbusha. Tunaisifu Yanga leo ni timu nzuri sana sana kwa sababu imejengwa miaka 4 iliyopita. 2021 Nasreddine Nabi alikuta kundi la wachezaji, alimaliza nao msimu, alienda pre-season, akaanza kujenga uti wa mgongo wa timu, akapata. Msimu unaofuata tena maboresho kidogo, na yeye akaja akatoka, Miguel akaingia, Ramovic, mpaka hivi sasa kocha mpya anatajwa kuja, lakini alikuwepo hapo Hamduni. Kwa hiyo Miloud Hamdi. Kwa hiyo sasa Simba ujenzi wa timu wa msimu mmoja kufika hivi wamefanya hatua kubwa.
Sasa kila mtu anamsifu Fadlu na anasema ni kocha bora wa ligi.
Mm.
Kama akipata anaowataka, je, itakuwaje kwenye timu ambayo ameshajua kuna mifupa hii hapa itabaki, I mean skeleton hii itabaki, niongeze hapa na hapa na hapa.
Mm.
Inaweza ikawa nzuri zaidi, who knows, au inaweza ikawa ikamzidi zaidi, nani anajua. Kwa hiyo ndio maana nasema ujenzi wa timu wa Simba, ili neno la kawaida sana kwenye mpira.
Mm.
Alafu kila msimu timu yote lazima ifanyiwe maboresho, ni kawaida.
Kawaida.
Yes, kwa hiyo kwangu sioni kitu cha taharuki wala nini, ni kitu cha kawaida tu kwenye mpira.
Sawa.
Msimu unazidi kwenda una Yanga hivyo kuwa bora hivi, umeona hivi. Lakini rais wake anasemaje? Atasajili wachezaji ambao bora kuliko waliowahi kuwasajili.
Itakuwa ni bora zaidi. Mm.
Unajiuliza tu kwa nini mahitaji makubwa, lakini inaboresha.
Mm.
So Simba ni kawaida, ni stage za kawaida.
Sawa, ulikuwa na za Kikachero au?
Yes, ilikuwa kuhusu Ikangalombo.
Okay.
Wamekubaliana na Yanga kwamba atatoka, atakuwa kwenye timu msimu unaofuata, na Yanga wanamhangaikia apate timu ambayo itamlipa mshahara kama ambao wanamlipa.
Mm.
Kwa hiyo kwenye hiyo timu akienda Yanga watopata ada ya uhamisho, ila signing on fee watampa mchezaji. Kwa hiyo Ikangalombo hawezi kuwa msimu ujao kwenye kikosi cha Yanga.
Okay. Basi sawa, jambo limekaa vizuri.
Wapi?
Hapo hapo.
TikTok, Capital E.
Kuna
Wewe ulitaka wapi?
Sema licha ya kwamba Engineer Hersi na timu yake maanake wanaopambana kupata wachezaji, wakati mwingine wanapongezwa, lakini kuna sehemu wanapotea, na sehemu mojawapo ambao walipotea ni hapo kwa Ikangalombo, licha ya kwamba utetezi ulikuwa ni mkubwa sana, hajacheza siku nyingi, atarudi katika ubora wake, lakini mpaka wamekubali kumwachia mpaka sasa, maana yake wamekubali kwamba walifeli.
Yeah, mimi nadhani pressure ya nje ndio imemkatili sana Ikangalombo. Kwa sababu maestro, kama unamsubiri mchezaji hajacheza miezi 5 na zaidi, unajua kabisa huyu nitabidi nimsubiri, na huwezi kumsubiri mwezi mmoja.
It's hard.
Lazima umpe nusu ya ile ambayo hakucheza. Na hata muda ambao Ikangalombo anaingia, mara ligi inasimama mwezi, mara anaingia kwenye timu anapata dakika 10, huyu fitness yake haiwezi kupata. Akiwa anacheza utaanza kumuona anabadilika. Kwa hiyo kama walimsajili kwa baadaye afu saizi wanamlazimisha, wao ndo walikuwa na shida, sio Ikangalombo.
EFM.
Nembo ya taifa, uniambie kitu.